Katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka. Imba, imba, imba.
Waraka ule wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili sura 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Cyprian Ernest, ni mkazi wa kijiji hiki cha Ishimurwa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku yetu ya mwisho. Tuna ujumbe wenye kichwa kinachosema nyakati za mwisho ni za hatari. Hebu mwambie jirani yako maneno haya, nyakati za mwisho ni za hatari. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano. Tumalizie na somo linalohusiana na habari za nyakati za mwisho. Kadi ambavyo Mungu atapenda kusema na maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaposema nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo mimi na wewe tupo tunaishi. Na Biblia inasema nyakati hizi zina sifa moja mbaya. Sifa hiyo Biblia inasema ni nyakati ambazo zimepewa jina la hatari. Nyakati ambazo tunaishi mimi na wewe, Biblia inasema ni nyakati za hatari. Toka mwanzo kusoma Agano lote la Kale, tunaona hakuna majira yaliyotabiriwa kuwa yatakuwa ni mabaya kama majira ambayo mimi na wewe tunaishi. Kwa sababu wakati ambao tunaishi ni wakati ambao mambo mabaya yanatokea ambayo yanatabiri ule mwisho wa wote wenye mwili, yanatabiri mwisho wa ulimwengu ambao tunaishi. Sababu Biblia inasema dunia tunayokaa imewekwa akiba kwa moto. Manake hakuna kitakachosaza mbele kidogo tu ya nyakati ambazo tunazoziishi na tunazoziendea. Tukisoma Biblia tunaona wakati wa Nuhu watu walimkosa Mungu, watu walitenda dhambi. Lakini katika majira yale baada ya Mungu kuamuru gharika, kuna watu waliosalimika. Wakati wa Nuhu watu 8 walipona pamoja na wanyama. Lakini wakati pia wa Sodoma na Gomora walipona watu 3. Iliangamizwa tu miji ya Sodoma na Gomora, lakini Lutu pamoja na watoto wake walikimbilia katika miji ya Sohari, wakawa salama. Lakini wakati ambao tunaishi mimi na wewe, kimsingi hakuna atakayesalimika. Atakayesalimika ni yule tu ambaye ameokoka, ni yule tu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe sana.